Hayo yamebainishwa na katibu wa chama cha wafanyakazi wa migodi, nishati, ujenzi na kazi nyingine mikoa ya kanda ya Ziwa TAMICO, Bwana Benjamin Doto, wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Mwanza. Amesema 90% ya watumishi wa migodi wametoa maoni ya kupinga sheria hiyo na kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati swala hilo ili kuongeza ufanisi na utendaji kazi kwa tija makazini.
Haki yetu ya msingi sisi wafanyakazi. Hivyo sidhani kama serikali itasubiri migomo na kupelekana mahakamani ili kurejesha haki yetu hii ambayo tumeporwa. Tamko rasmi na maombi kwa serikali. Sisi wafanyakazi kwa pamoja tunatamka kwamba Bunge na serikali hawajatutendea haki kutunga na kupitisha sheria hii kandamizi na ya dhuluma pasipo kutushirikisha katika mchakato mzima wa utungaji sheria hii. Kwa kuwa sheria hii inagusa maslahi ya moja kwa moja ya mfanyakazi, ilitakiwa ipate maoni ya mfanyakazi huyu kabla ya kupelekwa bungeni.
Baadhi ya wajumbe wa chama cha wafanyakazi wa migodi, nishati, ujenzi na kazi nyingine TAMICO wameiomba serikali kutekeleza sheria kwa kuzingatia maisha ya Watanzania na kusema kwamba serikali imeshindwa kuwadhibiti wawekezaji wanaolipa mishahara kwa ubaguzi wa rangi na badala yake inamkandamiza mfanyakazi kwa kumpangia masharti ya kulipwa mafao yake, hali inayowasababisha watumishi washindwe kuendesha maisha yao.
Sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kifungu cha 7 kinazungumzia juu ya ubaguzi mahala pa kazi, ikiwa ni pamoja na swala la mishahara sawa kwa wafanyakazi wote bila kujali mtu anatoka nchi gani na nchi gani. Lakini sheria hii namna inavyotekelezwa hapa Tanzania, kwa kweli unaona ni maajabu ajabu. Anakuja mgeni analipwa milioni 20. Wanafanya kazi na Mtanzania ambaye wana ujuzi sawa na uzoefu sawa. Mtanzania analipwa shilingi 500,000.
Mfano mzuri ni mimi mwenyewe, nilipata ajali kazini, nilikatika vidole hivi hapa, lakini malipo niliyofanyiwa kulipiwa ilitumika sheria ya mwaka 63. Hii sheria haifanyiwi kazi, lakini cha ajabu sheria hii ya mafao imesainiwa juzi tu na sasa hivi tunaambiwa imeanza kutumika. Sasa usawa uko wapi kwenye hili? Kwa hiyo tunaomba sheria inapotungwa kama inatumika basi itumike hapo hapo, sio nyingine zinawekwa vipolo afu nyingine zinatumika kwa kuwa ni za ukandamizaji.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.